Yenye thamani nyingi, akampaka Yesu miguu, akamfuta miguu kwa nywele zake, naye nyumba pia ikajaa harufu ya marhamu.
Aha. Mhm. Mhm. Aha, endelea.
Basi Yuda Iskarioti, mmojawapo wa wanafunzi wake, ambaye ndiye atakaye
Mhm. Aha. Ya kwamba hii mafuta ya bei kali namna hii mbona haingeuzwa ili kaweze kusaidia wajane na mayatima. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kuna watu wanapangia pesa ya kanisa mpaka inaisha bila budget ya mtumishi wa Mungu.
Amen.
Ati accountability. Mbona so hata sisi tunajua unapiganga simu. Yaani uko na credit ya kupiga moshene, lakini hata ya kununua mchungaji maji hakuna. Sasa roho ya Judas tunataka kushughulikia wiki hii kwa jina la Yesu.
Amen.
Lazima kanisa la Bwana ya kusema ya kwamba na Mungu wako afanyike Mungu wangu. Aha. Tuwe na nia moja na tuwe na umoja ambao tukisema hapa hii kanisa tunajenga ni mara moja, tukisema vyombo tunanunua ni mara moja, hakuna wa kuinuka na kupinga. Maana Biblia inasema na chochote mtakaokubaliana hapa duniani hata mbinguni kimekubalika. Lakini wakati mmoja wetu anainuka na anaanza kupinga, mbingu inafunga yale tumekubaliana. Aha.
Wala hakuna hata mmoja aliyesema chochote.
Aha.
Alichokuwa nacho ni mali yake mwenyewe.
Pause hapo kidogo. Amini. Hakuna hata mmoja aliyesema hizi nilizo nazo ni zangu mimi mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema na hakuna chochote mwanadamu hatapokea ambaye haijatokana na Mungu. Kwa hivyo hata uzima uko nayo umetoa kwa Mungu, sio ya. Kama tunaona Mungu ameona, ondoa. Hata kutuchezea karata. Hii ni mzee, unafunika tusione, tunaona. Hizi hata ina hata kwa nyumba ya mwiti haiwezi kaa. Kazi yako. Nataka tu ufungue kinywa chako uweze kuweka nadhiri yako na Mungu, maana tumekuambia mkutano huu tutakuwa tunamalizia. Nitakufundisha siri ya kuchochea baraka, na wiki hii na mwezi huu wa sita lazima na wewe kwako usikike ushuhuda. Na ninaomba Mungu
Mtu anahitaji ufanyike katika nyumba yake. Wewe ambaye umesema uko tayari, utakayemwambia Jehova ya kwamba Bwana ukanibariki, nitaleta simiti, ya kwamba Bwana the builder of your kingdom in the name of Jesus Christ, that we may become a blessing in your kingdom in the name of Jesus Christ.